Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih wa sallallahu wa baraka ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq an-nasr al-haq bil haq wal hadi ila siratillahi mustaqim wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah, nawaitu at-ta'allum wa at-ta'lim wa nafa wal intifa wa fada wal istifada wal hath ala tamasuk bi kitabillah wa sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama wa dalalati ala alkhair. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Alhamdulillah. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu na kipenzi wetu Saidina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu zangu Waislam, tulikuwa tunafikia sura, tulikuwa tumemaliza Suratul Balad, na leo tukianza sura nyingine mpya ni Suratul Fajr. Suratul Fajr ilivyokuja katika taratibu ya mushaf ni sura ya 89 na ni sura ya 10 kwa taratibu nuzul, yani kwa taratibu ya kuteremusha sura ndani ya Qur'an. Suratul Fajr ni sura iliyoteremuka baada ya Suratul Laili na kabla Suratul Duha. Ni sura ambayo inayo aya 30 na ni suratu Makia, yani ni sura iliyoteremuka kabla Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kugura au kuhamia mji wa Madina. Na Suratul Fajr baada ya kujua imeteremuka baada ya Suratul Lail, tutapata kuna mafungamano Lail, Suratul Lail ama Lail kwa maana ya usiku, kwa maana yaja kwa maana ya giza, na Al-Fajr ni kupambazuka kwa usiku au kupambazuka kwa giza. Na hivyo hivyo Suratul Fajr ni sura ambayo ina mafungamano na hukumu za sheria. Mfano ya swala inafungamana na alfajr, swaumu, kufunga swaumu kuna hukumu zinakuja za kisheria alfajr. Hivyo hivyo Qur'ani, tunapata Qur'ani hivyo hivyo inafungamana na alfajr. Hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa Qur'an alfajri inna Qur'an alfajri kana mashhuda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema na Qur'ani ya alfajiri, kwa hakika Qur'ani ya alfajiri au kisomo ya Qur'ani alfajiri inashuhudiwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam swala aliyokuwa akirefusha kiasi, akirefusha zaidi ni swalatul fajr. Swala zingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwa anarefusha sana alivyokuwa akirefusha swalatul fajr, kuonesha swala iliyokuwa muhimu na Qur'ani inayosomwa ndani ya hiyo swalatul fajr ina umuhimu zaidi. Hata baadhi ya wanachuoni wanasema inna Qur'an al-fajr kana mashhuda, wakasema ni Qur'ani inayosomwa ndani ya swala. Maana yake unaposwali swalat, ile Qur'ani unayoswali ndani ya swala ndio inakusudiwa hapo. Lakini wanachuoni wengine wakasema Qur'ani iwe ni ndani ya swala, swalatul fajr, au ikwetu ni Qur'ani mtu baada ya kuswali anabaki anasoma Qur'ani, au kabla swalati subuhi anasoma Qur'ani, basi ni ndio inakusudiwa katika ile aya inna Qur'an al-fajri kana mashhuda. Wakati al-fajr ilipokuja katika hadithi, man salla subha fahuwa fi dhimati la, na ilivyokuja katika baadhi ya riwaya zingine, man salla subha fil jamaa fahuwa fi dhimati la, yani atakayeswali salatu subh basi anakuwa yuko katika ulinzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anakuwa katika dhima ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mchana wake mzima hadi usiku wake kuamkia alfajiri ya pili. Na katika riwaya nyingine ilivyokuja ni swala inakusudia subh ni salatul jamaa. Tizama utukufu kama huu wa wakati ya zama hii alfajiri yenye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
anakusudia. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaanza wal fajr. Wal fajr tumezungumza maana yake hata kwa Kiswahili ya kuja hivyo hivyo alfajiri, zama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakianza kwa kuapa kwa zama ya alfajiri. Na zama alfajiri hapa swali itakuja, tunaweza kujiuliza zama alfajiri hapa Mwenyezi Mungu anakusudia alfajiri gani? Je, ni alfajiri zote za kila siku au Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakusudia alfajiri ya siku fulani ama ya siku fulani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwanza tunatizama, turudie kwenye kiapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wal fajr. Wakati nakuja wal fajr, tunakuta hapa, je, wal fajr inakuja na maana moja peke yake ama inategemea kupata maana nyingine? Tulipitia baadhi za aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaanza kiapa, lakini baadhi za viapo zinakuja na maana yenye haitakikane kujua maana ya pili kwa kuwa iko waziwazi. Mfano tulipitia sura Washams, washamsi wadhuhaha. Hii washams Mwenyezi Mungu anaapa kwa ajili ya jua. Hiyo jua yajulikana. Hii jua haina maana ya pili, ya sisi tutatafuta tungoje tusikie maana ya pili. Lakini inapokuja katika viapo vingine, mfano wal adiyati dhabeha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikusudia minyama zenye kuwa na mbio. Katika kategoria minyama kuwa na mbio tunayo farasi, tunayo ngamia na baadhi ya minyama mengine. Lakini hapo utakuta maana haitakuja kama washamsi wa duhaha. Washamsi wa duhaha, jua inamaanisha ni ile ile jua tu moja, haina maana ya pili. Lakini inapokuja katika vipando wala adiyati dhabeha, inamaanisha baadhi ya wafasiri wanasema ni nini? Wanasema ni farasi zilizokuwa na mbio wa kasi. Wafasiri wengine wanaosema ni ngamia. Hivyo hivyo walfajr. Walfajr hivyo hivyo. Je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakusudia alfajiri gani? Alfajiri yenye alikusudia ni alfajiri moja ama alfajiri za kila siku? Hapa tunapata kauli zaidi ya moja kutoka kwa wanachuoni. Wanasema kuna baadhi ya wanachuoni wanasema walfajr anakusudia alfajiri ya tarehe 1 ya mwezi wa kwanza wa kalenda ya Kiislamu, yani calendrier lunaire. Yani mwezi gani? Mwezi wa Muharram, yani le premier, alfajiri ya le premier Muharram. Na baadhi ya wanachuoni wengine wanasema alfajiri nakusudia hapa ni alfajiri ya usiku ya Idi. Idi gani? Idi Nahar, Idi ya kichinjo. Kwa kuwa katika mahadithi zilizokuja, siku gani ndiyo siku bora kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ni siku ya Idi Nahar, Idi kubwa tunayoita sisi Idi kubwa. Wanachuoni wengine wakasema alfajiri ile siku ya Idi kubwa ndio inakusudia hapa Mwenyezi Mungu aliapa walfajr. Na baadhi ya wanachuoni wengine wakasema walfajr, wakikusudia alfajiri inayokusudia hapa ni alfajiri ya usiku wa cheo. Tunapata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia Lailatul Qadr, njoo usiku wa cheo. Basi ile alfajiri ya ile usiku wa cheo, usiku wa Lailatul Qadr, njoo Mwenyezi Mungu, wanachuoni wengine wakasema ni usiku inayokusudia hapa katika kiapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walfajr, akiapa na hapa kwa zama la alfajiri. Anaendelea katika aya ya pili akisema walayalin ashir. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaapa kwa usiku 10. Hivyo hivyo tutajiuliza maswali, ni usiku 10 gani? Kwa hii kauli kuna zaidi ya kauli nne au kauli nne ya wanachuoni, hizo usiku zinazokusudia hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema walayalin ashir, akiwa pia katika usiku 10. Kauli ya kwanza wanachuoni wanasema ni usiku 10 ya mwezi wa kwanza wa kalenda wa Kiislamu, calendrier lunaire, mwezi wa Muharram. Hizo siku 10 za kwanza za Muharram ndio Mwenyezi Mungu anakusudia hapa. Na kauli nyingine ya pili Wanachuoni wanasema ni siku 10 zenye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwongezea Nabii Allah Musa alayhi salam. Katika Suratul A'raf, aya yake ya 142, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wa wa'adna Musa 30 layla watmamnaha bi'ashrin fatamma miqatu rabbih 40 layla. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa akimwahidi Nabii Allah Musa siku ngapi? 30. Lakini Mwenyezi Mungu akaja akaikamilisha na siku 10 zikakamilika zote. Siku ngapi? Siku 40. Kauli ya tatu ya wanachuoni kuhusu walayali na ashr, kauli ya tatu ya wanachuoni wanasema ni siku 10 walayali na ashr, yani ni siku 10 za mwezi wa Ramadhani ya mwisho. Hizo siku 10 mara nyingi kiingia Ramadhani wanahamasisha watu kiamu leili, kusimama usiku kwa kutafuta Lailatul Qadri, siku ambayo usiku ambao unapatikana usiku wa cheo unapatikana miongoni mwake. Basi hizo siku 10 za mwisho za Ramadhani ndio wanasema inayokusudiwa hapa walayalin ashr. Kauli ya nne ya wanachuoni inasema, na ndio iliyokuwa kauli iliyokuwa na nguvu, sema walayalin ashr, wanasema ni usiku 10 za mwezi wa Dhulhijja. Baada yake ndio tunakuja kumalizia na Idi kubwa. Basi hizo siku 10 zenye ziko kati za mwanzo wa Dhulhijja ndio zenye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayokusudia hapa walayalin ashr. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea akisema washafi'i walwatr. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunapata kiapo ya kwanza walfajr, na kiapo ya pili Mwenyezi Mungu anaapa walayalin ashr, na kiapo ya tatu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema washafi'i. Hii ni kiapo ya tatu, na kiapo ya nne Mwenyezi Mungu anasema walwatr. Washafi'i ni nini? Kila kitu inayokuwa mbili mbili inaitwa shafi'i, na kila jambo nombre impair, manombre impair ndio inaitwa witr. Washafi'i walwatr. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hivi hapo tunaona tulizungumzia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pindi anapotoa viapo, yani ima inakuja kuonesha utukufu wa jambo, inakuja kutuonesha kuchukulia mazingatio katika jambo. Nakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuonesha kama anaanza kiapo yake kwa alfajiri, kuonesha kwanza kujua kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaapa katika izama alfajiri. Kuna jambo inaitwa sunnatul kaunia, au hivyo wanavyoita wanachuoni sunnatu tafadhul. Sunnatu tafadhul ni nini? Sunnatu tafadhul ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaumba wakati, mawakati mazama, lakini akajalia baadhi za wakati zina utukufu zaidi ya wakati zingine. Hivyo hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaumba sehemu hizo, baadhi za place zina utukufu zaidi ya place zingine. Hivyo hivyo Mwenyezi Mungu kaumba watu, binadamu, baadhi za watu wana utukufu zaidi ya watu wengine. Sasa watu wote ni sawa sawa? La, watu wote si sawa sawa. Wewe huko sio kama mtume, wala hautakuwa kama mtume, kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu katika watu, tukilinganisha katika watu, utakuta katika watu ni mitume waliokuwa bora zaidi ya watu wote, wana utukufu zaidi ya watu wote. Na katika mitume, tukiingia ndani ya mitume, tutapata ndani ya mitume kuna wale wanaoitwa wa ulul azmi minar rusul. Kisha ndani ya wale watano, wale ulul azmi watano, kunatolewa ndani yao nani mbora wao zaidi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mbora wa mitume wote, bora wa viumbe wote. Inaitwa, wanachuoni wanaitwa ni sunnatu tafadhul, yani ni sunna Mwenyezi Mungu ya kutofautiana, na sio kwa watu peke yao, hata kwa minyama, hata kwa vitu vyote, wa malaika. Katika malaika wote tukiwakusanisha, mbora wao ni nani? Mtukufu wao ni nani? Ni Jibril alayhi salam. Na katika minyama, chukua espèce moja tu ya mnyama, umbwa. Umbwa zote ziko sawa sawa, lakini isipokuwa umbwa ashabul kahf. Umbwa ashabul kahf ina utukufu zaidi ya maumbwa zote. Inaitwa sunnatu tafadhul, kwa kuwa wanachuoni walisema, wanachuoni huwa wanasema daraja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Au thawabu kuwa wingi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inategemea na mambo matatu. Hii ni faida inabidi kuishikia vizuri. Wanachuoni wanasema daraja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake ina thawabu iliyokuwa kubwa na nzito kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inaenda na mambo matatu. Inaenda na sharafu zaman na sharafu makan na sharafu hal, yani utukufu wa zama. Ndio nisikia Mwenyezi Mungu anasema wal fajr, ile Mwenyezi Mungu anatualerte, Mwenyezi Mungu anatualerte kuhusu al-fajr, wal fajr, kuonesha kwamba kuna utukufu ndani yake. Inaitwa zamani, yani zamani. Kisha kuna fadl makan, kuna sharafu makan, kuna swala ya msikitini haitakuwa kama swala ya nyumbani. Wewe swali zako nyumbani, lakini jua wenye wanaswali msikitini wana 27 daraja au 25 daraja au 27 daraja zaidi yako. Hivyo hivyo sharafu alhal, na hivyo hivyo sharafu alhal.